Mzozo wa Mashariki ya Kati. Wakati vita vikiendelea kati ya Israel na kundi la Hamas huko Gaza, miito ya usitishwaji mapigano imeendelea kutolewa huku mataifa kadhaa ya Kiarabu yakilaani vitendo vya kuwalenga raia katika mashambulizi ya anga ya Israel. Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kuwepo ukanda salama huko Gaza, huku Umoja Mataifa ukitoa wito wa kuruhusiwa kupelekwa haraka mafuta katika eneo hilo. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Tukianza na waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Maliki ambaye ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Gaza na kuomba misaada ya kibinadamu isizuiliwe. Al-Maliki ameyasema hayo akiwa ziarani mjini The Hague nchini Uholanzi na kusisitiza kuwa Israel inaendesha vita vya kulipiza kisasi kwa lengo la kuwaangamiza kabisa Wapalestina. Siku ya Jumatano, waziri huyo wa mambo ya nje wa Palestina aliitembelea katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC na kukutana kwa mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan pamoja na rais wa mahakama hiyo Piotr Hofmanski, ambapo amewataka kuichunguza Israel kwa uhalifu wa kivita huko Gaza. Mahakama hiyo ya ICC imekuwa ikilichunguza kundi la Hamas pamoja na Israel kwa madai hayo ya uhalifu wa kivita huko Gaza tangu mwaka 2021. Nao viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekutana mjini Brussels nchini Ubelgiji kujadili mzozo huu wa Mashariki ya Kati, na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema watashughulikia suala la kupeleka misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa Gaza ambao wamesema pia ni wahanga wa kundi la Hamas ambalo linazingatiwa na Umoja wa Ulaya, Marekani na mataifa kadhaa kuwa kundi la kigaidi. Naye mkurugenzi wa Benki Kuu ya Ulaya ECB Christine Lagarde amesema wanafuatilia kwa makini athari za kiuchumi zinazoweza kutokea kufuatia mzozo kati ya Israel na Hamas, hasa kuhusu bei ya nishati au kiwango cha imani itakayoendelea kuonyeshwa na wadau wa kiuchumi. Aidha, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema linahitaji haraka mno bidhaa ya mafuta ili kuendelea na jukumu lake la kuokoa maisha ya watu katika operesheni za kibinadamu huko Gaza ambako kumeshuhudiwa mashambulizi ya anga ya Israel kwa karibu wiki 3 sasa. Mashirika ya misaada yamekuwa yakilalamika kwamba msaada unaowasili Gaza hautoshi ikilinganishwa na mahitaji yaliyopo.
احنا يعني عمال بنساعد ناس بتجيب لنا من برا.
Sisi ni wafanyakazi wa kujitolea, tunasaidia katika usambazaji wa chakula, lakini kiasi kilichopo hakitoshi kabisa. Tunahitaji hadi mara 10 ya kiasi wanacholeta kwa sasa.
زيادة بده قد اللي عملناه 10 مرات عشان.
Kwa upande mwingine, mataifa ya Kiarabu yamelaani hii leo vitendo vya kuwalenga raia katika mashambulizi ya Israel huko Gaza. Mawaziri wa mambo ya nje wa falme za Kiarabu, Jordan, Bahrain, Saudi Arabia, Oman, Qatar, Kuwait, Misri na Morocco wamedhihirisha msimamo huo na kusisitiza kwamba kumekuwepo na ukiukwaji wa sheria ya kimataifa eneo hilo. Taarifa ya pamoja ya mataifa hayo ya Kiarabu ilitaja kuwa haki ya kujilinda haihalalishi uvunjwaji wa sheria na kupuuza haki za Wapalestina, huku wakikemea vitendo vya kuhamishwa kwa lazima na adhabu ya jumla huko Gaza. Israel inasema uvamizi wa Hamas wa Oktoba 7 ulisababisha vifo vya takriban watu 1400, huku wizara ya afya ya Gaza ikisema leo Alhamisi kuwa zaidi ya watu 7,028 wameuawa. Idadi hiyo ya vifo huenda ikaongezeka upande wa Palestina ikiwa Israel itaanzisha mashambulizi mengine ya ardhini yanayodhamiria kuliangamiza kabisa kundi la Hamas.